Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule jijini Nairobi, Milimani Law Courts, ambapo muda wote kuanzia sasa hivi kesi dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua itakuwa inasikizwa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani vile hali ilivyo sasa hivi pale Milimani Law Courts, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi, Milimani Law Courts, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, anti-riot police tayari wameanza kuweka ulinzi wa hali ya juu. Unaona ni eneo ambalo sasa hivi maofisa wengi wa polisi wanazidi kushika doria maeneo tofauti. Hatujui ni kwa nini watazamaji wangu kunashuhudiwa hali ya wasiwasi namna hivi wakati Rigathi Gachagua anatarajiwa kufika hapa ili aweze kusikia ni uamuzi gani ambao utakuwa unatolewa dhidi ya ile kesi ambayo inamkumba baada yeye kufanyiwa impeachment mwaka wa 2024. Sasa hivi ni takriban mwaka mmoja na nusu tangu Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini, na kwa hivyo leo ndio itakuwa siku ya mwisho, mahakama ndio itakuwa inapeana uamuzi wa mwisho. Na supporters wa Rigathi Gachagua wako na matumaini gani? Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi ama supporters wa DCP. Je, wanaona kweli Rigathi Gachagua ataponea hii impeachment case dhidi yake ama mahakama itakuja kumfanyia maamuzi ambayo yatamfanya yeye asije akashiriki kwenye nafasi yoyote ya kisiasa ama kuchaguliwa kwenye nafasi yoyote ya kisiasa hapa nchini Kenya? Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Of course, I will even avail myself there with my group. Kama kiongozi wa bunge la mwananchi, naenda hapo na watu karibu 200 kusikiza hiyo kesi. Yeah.
Na kwa maoni yako, what do you think this landmark ruling will mean for him politically? Akishinda ama ashindwe, what will it mean for Rigathi Gachagua politically?
Wacha nianzie hapo akishinda. Ya kushindwa hiyo ni watu wengine. Sisi tunaamini we are going there to win. And it's a plus for us, for our political kingpin, our political leader, our supreme leader Rigathi Gachagua. Kitu ya kwanza hiyo impeachment itupiliwe mbali. Kitu ya kwanza itamuongeza political mileage because we in DCP we have been carrying a lot of political deadweight around us. Kuna watu wanazunguka tu nyuma ya Gachagua, ukiwaangalia tunawaita ati viongozi. Yet hiyo mtu he cannot even deliver 3000 votes. Yet kwa meza anataka a command Gachagua. In which democracy does not work like that. Politics is not about sympathy. Ya kwamba you look handsome, at you look calm, at you have a nice haircut. Politics is not about sympathy. And we DCP, we are going there to take that win. And our political leader will emerge victorious today. Asante.
Ehe, na mwingine mwenye anataka kunipea maoni yake in case he loses. Ehe, kuja uniambie habari yako, good morning.
Yeah, good morning too. My name is Willie Maina. And first of all, acha niseme, if the ruling goes in the favor of Gachagua, therefore it will justify how we have bad leaders in the legislature and how we have an immune system that even invades in the three arms of the government. Sababu kama inaweza kuwa Gachagua aliimpeachiwa illegal, alafu the judiciary may prove Gachagua was impeached illegal, then means the parliament of the day, the members of parliament we have are incompetent, who goes and who doesn't abide by the law, meaning that Gachagua was not corrupt anymore. Lakini kama itawa favor means that united opposition again itakuwa very strong na prowess, because hapo ndio Gachagua ataweza kukuwa na powers pia ya kwenda more to the ground kuprove on beyond how the government of the legislature of the day is incompetent, na vile hawako in accolade ya kuleta ya kwamba hivi ndio ilikuwa, because wao ndo tunajua they are tumbocrats. Yeah.
Alright, Tumbocrat. We, alright, habari yako, good morning Ocheng.
Sio mbaya madam.
Niambie, wewe unaona leo aje?
Kama kila mtu mwingine I will be keeping abreast. Lakini vile hii kesi iko, Mheshimiwa Gachagua ako na baggage kwa mgongo. Ako na mzigo kwa mgongo. Kesi ikiendelea kusimama na anazuiwa kuseek political office.
Mpaka 2034. Sasa leo tuseme akiwa freed, maombi yake ni akuwe freed, aweze kuitisha kiti ya president, ya deputy ama hiyo, lakini by implication tuseme leo kama atashinda, wenye ako na shida politically, Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, hao wanangoja Gachagua walete hii kura ya Kikuyu yote awamwage.
Na Eugene Wamalwa.
Oh, hata Eugene Wamalwa.
Political dead.
Ndio hiyo sasa. Na wewe je, maoni yako, habari yako, good morning.
Morning to my name is Regan, eh? Mi nataka Gachagua akuwe free kwa sababu already Kenyans have already decided out venye tutapiga kura 2027. Akikuwa free tunajua ni nani candidate yako. It's not necessary akuwe ni Gachagua as venye government inataka. Sisi tunajua Gachagua akuwe free, pia yeye akuwe kingpin na ajue ile matusi anatusiwa, hawezi simama, hawezi simama. Tunataka akuwe free, akuje na hizo kura za Central venye Kalonzo anakuja na za Ukambani, venye Sifuna wanakuja na za Western, ndio tudeal na the one enemy mwenye tuko na yeye.
Alright.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya supporters wa DCP, supporters wa Rigathi Gachagua ambao wako na matumaini na mahakama ya kwamba siku ya leo itaweza kutoa uamuzi ambao utakuwa ni wa kufaa na kumwezesha Rigathi Gachagua kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua ambayo kulingana na yeye iliweza kufanyika kwa njia ambazo zisizofaa. Impeachment yake ilikuwa ni kinyume na katiba. Kuchaguliwa kwa naibu wa rais wa sasa hivi Mheshimiwa Kithure Kindiki ilikuwa ni kinyume na katiba, na kwa hivyo siku ya leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, Rigathi Gachagua atarudishwa kama naibu wa rais wa William Samoei Ruto ama Kithure Kindiki ndio ataendelea tu kufanya kazi na William Samoei Ruto? Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwajulisha, na kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka pale Multimedia University ambapo ripoti zinasema kwamba kuna maandamano ambayo imeibuka sasa hivi. Makabiliano ni makali kati ya wanafunzi wa Multimedia University na maofisa wa polisi. Kuna tear gas, barabara zimefungwa, kuna mifyatuko ya risasi ambayo inasikika sasa hivi kwenye yale maeneo. Kwa hivyo watazamaji wangu, niko na mengi ambayo tutakuwa nazidi kuwajulisha siku ya leo kutoka kule jijini Nairobi, na hatima ya Rigathi Gachagua itakuwa namna gani? Je, atafanya kazi na William Samoei Ruto tena ama ataruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kuomba tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.